Right now nchini Tanzania msanii Harmonize amekuwa ni msanii mkubwa sana. Ukimzungumzia Harmonize huwezi kukosa kwenye top 3 wasanii wanaofanya vizuri. Kumtoa Diamond Platnumz, atakayefuata ni Harmonize, atakayefuata ni Alikiba, basi na Rayvanny anaweza kushika namba 4. Yes. Anafanya makubwa sana katika mziki wa Bongo Flava. Kama tunavyojua, wiki iliyopita ameachia albamu yake ambayo inaitwa Visit Bongo. Ndani ya Visit Bongo kuna mikwaju mingi sana ambayo watu wengi wameweza kuikubali. Ukizingatia katika Visit Bongo kuna mikwaju kama vile Boss, kuna mikwaju kama Best Woman, ni moja ya nyimbo ambazo ni nzuri sana zenye message kali sana ambazo watu wengi wanazikubali kinoma noma. Ukizungumzia katika charts, katika Visit Bongo ni album ambayo inafanya vizuri sana katika digital platform nyingi sana. Ukianzia kuanzia pale Boomplay imeshika nambari 1, pia moja album ambazo zinafanya vizuri pale Spotify pia haikosekani kwenye namba 4 pale. So ni album ambayo inafanya vizuri katika mtandao wa kijamii. Ukizungumzia katika upande wa YouTube imeingiza baadhi ya nyimbo ambazo zimeingia trending, lakini inazidi kufanya vizuri. Ukiangalia namba zinakimbia kinoma noma. So album yake ya Visit Bongo ni moja album ambayo inaweza kufanya vizuri kwa siku hivi za usoni, kwa maana mapokezi yake ni makubwa kuanzia kwenye mitandao ya kijamii na hata mtaani, kwenye clubs pia inafanya vizuri sana. Licha ya kuto kuwepo kwa nyimbo nyingi za kubeng, lakini ni moja albamu ambayo watu wengi wanaisikiliza.
Katika upande wa album, basi Harmonize hajawahi kuangusha toka ameanza kutoa album zake. Visit Bongo ni album ya 4 tangu aanze kutoa au kuachia album Harmonize. So ana kasi ya ajabu sana katika mziki wake, maana ameachia nyimbo nyingi sana kuanzia alivyojitoa WCB mpaka sasa nyimbo karibu 150 zinafika. So hustling ya Harmonize ni kubwa sana.